Inasema hivi, wakati Yesu alipokamatwa na watu wasiofaa, Yesu hakuwa na kosa hata moja, lakini watu walimkamata wakasema hafai kukaa katikati ya jamii, wakasema asulubiwe. Mpaka leo Wayahudi kule hata ukiwauliza wanasema waliomuua Bwana Yesu walikosea. Jamaa mmoja msomi, mwanasheria mmoja akasema mimi nataka kuwashtaki Wayahudi kwa sababu Pilato akasema silioni kosa kwa huyu mtu. Ilikuwaje tena wakamsulubisha ile serikali? Kwa nini tena ilimsulubisha wakati mkubwa kiongozi wao alisema hana hatia? Kwa nini walimsulubisha? Tungeenda kisheria zaidi wangelipa. Maana Pilato alisema sioni kosa. Tena amesema sioni kosa, alafu anawaruhusu wapige mtu ambaye hana kosa. Kwa nini? Mungu aliwafumba, alitaka damu yake Yesu imwagike kwa ajili ya ukombozi wangu na wako. Lakini Yesu hakuwa na hatia. Sasa basi, pale Golgotha palipokuwa panaitwa fuvu la kichwa, pale ndio palipoitwa Golgotha. Walipokuwa wanapelekwa watu waliolaaniwa, walikuwa wanapelekwa pale, wanaosulubiwa. Maana yake kitendo cha Bwana Yesu kupelekwa pale, alipelekwa kama mtu aliyelaaniwa. Utanielewa vizuri. Kumbe alichukua laana zangu na zako tuliokuwa tumelaaniwa, alienda kututesekea. Ndio kwa maana hakuna laana tena juu yako Mkristo, kwa sababu laana ilishaondolewa na Bwana Yesu msalabani. Haya sasa, wakati Yesu yuko pale, wamemtengenezea mti wa msalaba, alikuwa katikati. Kulia kulikuwa msalaba wa jambazi na kushoto kulikuwa msalaba wa jambazi. Hapo jumla palikuwa misalaba mingapi? Sasa usijidanganye, sio kila msalaba ni wa Bwana Yesu. Unaenda kwa mganga kienyeji unakutana na msalaba huo ni wajambazi wa kushoto. Unaenda kwa mtu tu mpunga mapepo tu, mganga si mwanamke mwanaume, anapunga mapepo, ameweka na msalaba. Ule msalaba wa mjambazi wa kushoto. Pale Tunduma palikuwa mganga kienyeji, alikuwa anaitwa Namshani, mganga kweli kweli, mganga mashuhuri, mganga hatari. Lakini siku ya siku akakutana na shoti ya umeme angani. Sio umeme huu wa TANESCO, umeme wa Bwana Yesu. Siku ya siku akaja mwenyewe kujisalimisha. Alikuja yeye mwenyewe. Nikasema leo kuna nini Namshani? Akasema nimeamua nimfuate Yesu wako. Nikasema inalipa sana. Mganga wa kienyeji akafuata Yesu wangu. Nikamwambia sasa Namshani, wewe watu wengi ulikuwa unawapa dawa, umewasaidia kote Manzese wanakujua na Malawi na Zambia. Sasa ukiokoka kisirisiri itakuwaje? Akasema niko tayari kuchoma dawa na mbunguru na kila kitu hadharani. Tunduma pale. Tunduma pale. Tuliondoka tukaingia mpaka nyumbani kwake. Soko lote la Makambini lilijaa pale, watu wengine walikuwa wanatoka mjini kuja kushuhudia. Tulipekua mpaka chumbani kote kule. Tukakuta vitu vya ajabu, akasema chukueni vipembe, vizimba, chukua mchome. Kila kitu, takataka zote, ilizi zote tukachoma pale, mpaka za simba. Kila kitu tukachoma pale. Wengine wakasema Mwakabenga ungeviacha tu. Nikasema hapana. Sisi tunachoma. Mnafikiri sisi wawanga tunachomaga sisi? Waganga hawachomi. Waganga wanatunza, ni mali zao hizo. Sisi hizo ni takataka tunachoma. Tulikuta vitu vya ajabu. Mpaka nyumba ambazo wanakalia watoto matumboni mwa mama zao tukakuta zimefunikwa kwenye ndoo. Vitu vingi vya ajabu. Yule mama akaokoka, nikachoma zile dawa. Mama akahamia kanisani. Mama akamwamini Bwana Yesu. Nikateketeza kila uchawi. Kila uchawi. Wewe ukiona uchawi umekusumbua na kushinda, usiwapatie wachawi wenzio. Utakuwa umewakopesha uchawi. Hawezi kuondoa uchawi. Ukichoka na uchawi, mtu akiela, nitakupa simu, namba ya simu baadaye. Hata kama kuna jirani yako au bibi yako au mtoto wako mwanga, mimi namchomoa uchawi wote. Siongei tu kama kuongea, Wamekuja watu mimi, wengine toka Pemba, wengine Mbeya, wengine Malawi, wengine Dar es Salaam, wengine wapi. Wamekuja kabisa wanaongea, naomba unitoe uchawi, na anatoa uchawi. Amechoka nao. Vingine vitoto vidogo. Niseme? Mungu hajawahi kuumba mtu mchawi. Ndio maana uchawi ni rahisi kutoka. Uchawi ni shetani anapandikiza. Niwaambie kitu? Hivi Adamu na Eva au Adamu na Hawa, nani alikuwa mchawi? Kumbe baba yetu hajawahi kuwa mchawi. Baba yetu mimi na wewe ni Adamu na mama yetu ni Eva. Hakuna kupinga hapa. Unabisha? Hata uwe mweusi, hata uwe Mchina, sijui uwe wa wapi, mama yetu ni Eva na baba yetu ni Adamu.